Nikukaribishe sana katika sehemu hii ya mwisho, sehemu ya 51 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizulu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelini na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu ya 50 tuliishia pale ambapo Chris aliweza kuniita na nikarejea nyuma kuweza kuongea naye. Kilichoendelea basi karibu sana katika sehemu hii ya 51. Chris alizungumza huku akiwa ananipiga piga begani. Je, kweli bwana, vipi naona shida gani imekuleta hapa? Nikamtupia swali. Shikamoo mama. Nikamsalimia mama kabla ya kujibu swali langu. Marahaba mwanangu. Na mara baada ya kujibia salamu ile na kisha kaendelea. Nimemleta waifu hapa, amekuja kujifungua. Kwani mnafahamiana na huyu mama Ipsam? Bwana, huyu ni shemeji yangu kabisa. Yaani huyu na mke wangu ni baba mmoja na mama mmoja. We, usiniambie. Aise, kweli dunia ni ndogo kabisa. Huyu mimi nilikuwa nakaa naye kule Mkwera, tulipanga nyumba moja. Ndo nyumba ile ambayo ulinielezea? Chris akauliza kwa mshangao huku akimtazama mama Ipsam asijue lolote. Ndo ile, na nadhani mpaka leo hajui lolote. Mungu wangu. Haya bwana, sawa. Basi kwa heri. Chris alizungumza huku akiwa anaonyesha kutokuwa sawa sambamba na kumchukua shemeji yake na kuondoka. Aliondoka ghafla tu Chris. Yule ndio uliopanga naye huko Lindi? Mama akaniachia swali langu huku tukiwa tunaondoka. Ndio. Maskini. Mama akazungumza toke masikitiko. Tulifanikiwa kusafiri na kufika salama nyumbani. Tulipokelewa na ndugu wachache wa kijijini kwa majonzi mazito. Maisha yaliweza kuendelea, japo kwa upande wangu hayakuwa na thamani kabisa, kwa sababu nilimkuta Magi akiwa amekwisha olewa. Alikuwa amekwisha olewa tayari, na ikanibidi nikubaliane tu na matokeo, kwa kuwa hayo ndio yalikuwa maisha ambayo nilikuwa nimeyachagua, na tangu siku ile nilikuwa ni mtu wa ibada mpaka leo. Japokuwa sikuweza kupata vyeti vyangu, lakini bado nafanya utaratibu wa kuweza kurejesha vyeti vyangu kupitia Wizara ya Elimu pamoja na chuo nilichosoma ili niweze kutafuta ajira. Maisha ya sasa ni mazuri sana, lakini kwa kuwa nimemkabidhi Mwenyezi Mungu, naamini ipo siku atanifungulia njia na kuwa mtu wa mfano katika dunia hii. Nimepoteza mguu wangu, nimepoteza vidole, nimepoteza baba, nimempoteza babu pia, ambao mama alinihadithia kwamba walipigwa na radi na kufa hapo hapo. Lakini maisha bado yanaendelea kwa kuwa amebaki Mwenyezi Mungu pamoja na mama. Japokuwa yote hayo niliweza kuyapitia, lakini bado katika moyo wangu na imani kwamba si wajibu nitakuwa naye tena na atakuja kuwa mke wangu wa maisha. Siachi kuliomba hili katika ibada zangu, kwa sababu naamini si wajibu ndiye mwanamke wa kwanza kumpenda katika maisha yangu. We love once, we live and we die once. Tunapenda, tunaishi na kufa mara moja. Hakuna upendo mara baada ya upendo, hakuna kuishi mara baada ya kuishi, na hakuna kufa mara baada ya kufa. Na kuhusu maisha ya yule mama aliyekuwa ameolewa na yule babu jini, sikujua kabisa nini ambacho kilikuwa kimeendelea mpaka sasa, kwa sababu mwisho wa kumuona ilikuwa ni siku ile kabla sijadumbukizwa kwenye shimo kwa mara ya kwanza. Na hata Zena Kureshi pia sikumuona tena kwenye maisha yangu, japo nilikuwa natamani sana nimuone ili niweze kumpa shukrani zangu. Jeraha la kifuani limebaki kovu tu la kudumu katika maisha yangu, lakini pia naweza kuwasimulia wanangu kwa uthibitisho wa stori hii ambayo nimekusimulia wewe mpenzi msikilizaji. Lakini vile vile mpaka sasa sijamuhisi kabisa jogoo wangu akiwa anashtuka, japo sitaki kabisa kulichokoza kwa kuwa nimeshaokoka. Funzo. Hayo ndiyo yaliyotokea huko msituni Gwizulu na kutufikia sisi. Kumbuka hiki ni kisa cha kutungwa, lakini pia inaweza mtokea mtu yoyote ule pale atakaposhindwa achana na tabia yake ambayo haikubaliki katika jamii. Tunapoenda katika sehemu za ugenini, tujaribu kuwa wenye nidhamu na kutii kila kitu ambacho tunaambiwa.
Vile vile kabla ya kufanya kitu ugenini, basi tuwe wenye kuuliza kutoka kwa wenyeji. Hata Mwenyezi Mungu pia anapokataza kitu, basi huwa hicho kitu kina madhara fulani, aidha kwa jamii yako au wewe mwenyewe. Hadithi hii imetungwa na kuandikwa na Hansi Marcelini kutoka hapa hapa Simulizi Mix Entertainment. Shukrani nyingi zikufikie wewe ndugu msikilizaji. Mimi naitwa FelixMwenda. Tukutane katika simulizi zijazo.